Naam, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumepata nafasi ya kusimama tena na kuinuka tena, huku tukilitarajia jina la Mwenyezi Mungu kuwa ndio jina takatifu, jina lipitalo majina yote. Asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ah. Hapa imenitoa kidogo. Tumsifu Yesu Kristu, milele amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Sasa moja kwa moja tupo live kwenye kipindi chetu kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida. Hii ni Bance TV na mimi ni Anselm Julius. Sasa leo nipo na mgeni wetu hapa wa kumwita George. Karibu.
Asante.
Ndio. Watu wanatamani kukufahamu wewe ni nani, umetoka wapi?
Ndio.
Ndio.
Nataka kuwatambulisha kwa nilipotokea na nilipo saizi na kwa majina yote matatu.
Ndio.
Nipo wilaya ya Ulanga, kata ya Euga, kijiji Buyu, tarafa ya Mwaya. Nikiwa na majina matatu, George George Chengula au anapenda kuniita George MC Mapenzi. Sawa. Kwa majina mengi ya filamu anaweza au jina moja la filamu wanaweza kaniita Mweu. Sawa. Napenda kuwakaribisha wadau wetu kwenye peji zetu za Bance TV.
Ndio.
Naamini kwa nataka niwape moyo au sio kuwapa moyo, nataka niwaambie kwa tumerejea. Tumerejea kwa mara nyingine na tumekuja kivingine zaidi. Kwa hapo na pale naweza nikasema kuwa napenda kuambia wote, maana naweza kataja majina ila wengi wataendelea kutufuatilia, kwa mfano kama kina Mikaeli, kina Fewboy na bwana. Kwa hiyo hapo na pale napenda kabisa kwa niwaambie kuwa wote wote dunia nzima wajue kuwa sisi ni tupo. Tupo na saizi tumerejea kwa mara nyingine kikazi zaidi.
Naam, Michael Fande wanamuita Mitch Mnyama, ndivyo anavyopatikana kwenye kurasa zake za Facebook. Na Fewboy Kennedy Sizinga, mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao wametoka huko kata ya Euga. Wanafanya vizuri sana kwa sasa huko mkoani Dar es Salaam, miongoni mwa upcoming artist bora kabisa Fewboy Teach, ambaye anakimbiza kweli kweli kwenye game la muziki. Wadau wamekubali uwezo wake, mimi nimekubali, na dunia ipo pamoja na Fewboy. Sasa kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza anakuona kwenye kamera hii kupitia Bance TV, kupitia sauti hii ya Anselm Julius,
Ndio. Ndio. Ndio.
wewe unahusika vipi kwenye sanaa?
Mimi nahusika kama ni mshiriki wa filamu au kiongozi wa filamu, kwa sababu mimi napendezewa sana kwa siku moja na mimi niangaliwe, sawa, au waniangalie kama au kina Nyau, kina Chumvi Nyingi, kina Steve Mweusi, kina Balaa MC 26 Kipaji, unaona bwana. Kwa hii na mimi napenda sana kwa kama wenzangu wale, na nilipogundua kuwa nina kipaji hiki, napenda nikitumie kipaji changu ipasavyo, kama kina Kinyani, Fewboy, Kennedy Chizinga, unaona bwana, kina Mikaeli, unaona bwana, kina Foshizo, napenda hivi watu kama na mimi pia waniangalie.
Sasa unaambiaje mashabiki zako ambao wamekuwa wakikusupport wewe kwa muda wote huu ambao tangu upo kwenye game? Tunazungumza mashabiki ambao upo nao mtaani na mashabiki ambao wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa pamoja, au unaweza ukatenganisha kwa hawa ambao unaishi nao mtaani unawaambia kitu fulani, na hawa ambao hujawahi kukutana nao unawaambia kitu fulani, na unatarajia siku ukikutana nao utafanya kitu fulani. Karibu.
Naweza nikasema kwa ujumla wote naweza nikawaandalia zawadi nzuri kabisa ya filamu janja, filamu bora, filamu nzuri. Unaona bana? Na au wa nyumbani, kwa sababu wengine nipo nao mbali, au wa mbali naweza kawaambia kuwa naweza nikawapatia, na mimi nikaongea pia na serikali kwa naomba kidogo wale wenzangu wanaonifuatilia hivi siku moja wapate nafasi ya kudownload ngoma zangu bure bila bando, sawa. Na au wa nyumbani najua kabisa Kwa wanaweza kanifuatia kwenye peji zangu na kunipata zaidi. Napenda niwawekee soka pembeni kwa sababu najua kwa kijiji chetu napenda sana soka. Nitawekea soka kiligi fulani kidogodogo cha ng'ombe, waendelee nacho. Ila wa mbali nitaomba naye serikali nitapigania nao ili kusudi wanifuatie kwenye peji zangu pasipo na bando.
Naam, ni wazo zuri kabisa kutoka kwa George Chengula, mmoja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri kweli kweli mjini YouTube. Hana jina kubwa hivyo, lakini ukimfuatilia kupitia hapa hapa Bance TV nahisi utamjua kiundani kweli kweli. Lakini tunaenda break, tukirejea tuna kubwa zaidi ya hili.